Hapa kwanza kama tulivyosema kuwahamasisha, kwa sababu ziko sifa za mwananchi ili aruhusiwe kupiga kura, viko vigezo vinazingatiwa kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwaka huu mwezi Novemba.
Sawa.
Kwanza hizo sifa ndizo sifa zinazomfanya pia aandikishwe.
Mhm.
Namba moja, awe raia wa Tanzania.
Ndio.
Mbili, awe ana umri wa miaka 18 au zaidi.
Ndio.
Tatu, awe mkazi wa mtaa huo ambao uchaguzi utafanyika.
Mhm.
Lakini namba nne, awe na akili timamu. Hivi ni vigezo vya kikanuni kwamba ili mwananchi aweze kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura katika mtaa anaoishi, anapaswa awe na sifa hizo, na sifa hizo ndizo zitakazo mtambulisha pia siku ya kupiga kura.
Mhm.
Ni sifa hizo hizo za nilizozitaja za kuwa ameorodheshwa kwenye orodha ya wapiga kura, na ndizo sifa hizo zitakazotumika siku ya kupiga kura.
Mhm.
Mm.
Sasa muhimu hapa tunataka tusisitize kwamba kuna sintofahamu kwa baadhi ya wananchi kwenye swala la kujiandikisha.
Ndio. Mhm.
Wako wananchi wana vitambulisho vile vya mpiga kura.
Ndio.
Vitambulisho vile baadhi ya wananchi wanaridhika tu kwamba akishakuwa na hicho kitambulisho anaweza kusubiri siku ya kupiga kura akaenda kupiga kura.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Lakini naomba niwatofautishie hiyo hali.
Mm.
Vitambulisho vya mpiga kura vinasimamiwa au vinamilikiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi,
Mm.
Mhm.
na vitambulisho hivyo vinatumika wakati wa uchaguzi mkuu kwa ajili ya kumchagua Mheshimiwa Rais, wabunge pamoja na madiwani.
Na madiwani.
Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kigezo kinachotumika cha kwanza ni kujiorodhesha bila kujali una kitambulisho cha mpiga
Mhm. Mm.
Au hauna.
kura au hauna.
Au hauna
Kwa hiyo lazima uwe umejiorodhesha kwenye daftari hilo ambalo litakuwa kwenye mtaa husika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20.
kwenye daftari. Ndio.
Mm.
Na hiyo orodha ya walioandikishwa ndio itakayotumika siku ya kupiga kura.
Mhm.
Kwa hiyo wananchi wanapaswa watofautishe hayo mambo mawili, na ni muhimu tunaomba wakajiandikishe ili waweze kuchagua viongozi wanaowataka.
Ndio.
Sawa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na hivi vitambulisho.
Sasa.
Naam.
Hapa ndiko ambako Watanzania wengi labda walikuwa na mashaka kidogo juu ya namna gani wanaweza wakajiandikisha. Kumbe hata kama hauna hiki kitambulisho, maana yake unaweza ukajiandikisha, au kuna kitambulisho kingine mbadala kinatakiwa.
Kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza uchaguzi huu, vigezo nilivyovitaja kikanuni ndivyo vinavyozingatiwa ili mwananchi aweze kujiandikisha.
Ndio.
Kwanza nirejee kwa sababu ni eneo muhimu.
Ehe. Sawa, itakuwa vizuri.
Awe raia wa Tanzania. Tunatarajia uchaguzi huu unahusisha Watanzania peke yake kwa sababu wanaochagua viongozi wanaoongoza ndani ya nchi yao.
Ndio.
Mm.
Mhm.
Namba mbili, awe na miaka 18 au zaidi, yani miaka 18 na kuendelea.
Mm. Mm.
Alafu tatu, au mkazi wa ule mtaa.
Mm.
Maana tunafanya uchaguzi wa mtaa. Kwa hiyo tunatarajia wanaochagua ni wakazi wa ule mtaa husika, wanachagua kiongozi wao.
Mm.
Namba nne, awe na akili timamu. Kwa hiyo anapokuja mwananchi kujiandikisha, akishakuwa na hivi vigezo nilivyovitaja, anaandikishwa kwenye orodha ya wapiga kura kwenye mtaa wake
Mm. Mm.
Mm.
bila kuwa na masharti mengine ya ziada zaidi ya yale niliyosema.
Yoyote.
Naam.
Mm.
Mhm.
Mm.
Naam.
Mm. Okay.
Hapo hapo kwenye, naomba samani nikuulize, hapo kwenye mkazi anatakiwa mwenye nyumba, sio mpangaji, si ndio?
Naam. Kwa maisha ya kawaida ya Mtanzania na mahali kwengine duniani tunatofautiana kipato.
Aha. Aha. Sawa.
Kwa hiyo yuko ambaye ana uwezo wa kumiliki nyumba, lakini yuko ambaye anaweza akapanga mahali pale ndio nyumbani kwake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuwa mkazi sio sharti kwamba lazima uwe na nyumba ya kumiliki.
Sawa. Ehe. Awe na nyumba. Kwa ni mkazi yoyote.
Pale alipo ndio makazi yake, basi atakuwa ni mkazi wa eneo hilo.
Ehe. Sawa. Hili ni muhimu sana kulijua.
Naam, naam.
Mm.
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Nafikiri ni msisitizo tu wa yale ambayo tumeshayasema.
Mm.
Siku 10 hizi unaweza ukaziona ni nyingi, lakini ukikaa vibaya utaona zimepita alafu hujatumia fursa vizuri.
Hujafanya chochote.
Kabisa.
Kwa hiyo muda uliotolewa siku 10 na masaa yaliyotolewa katika siku hizo, saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni, ni muda ambao Mtanzania tunatarajia atapata hata nusu saa
Mm.
Mm.
akajiandikishe. Na tusisubiri siku za mwisho. Yaani kuanzia tarehe 11 una nafasi, nenda. Na sisi tumeweka utaratibu mzuri sana
Mm.
Mm.
kwamba hatutaki watu wakae kwenye foleni muda mrefu. Tukiona foleni imekuwa kubwa, sisi tumeweka utaratibu wananchi wataandikishwa bila kukaa muda mrefu kwenye foleni.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo wajitokeze, wasipoteze fursa hii.
Mm.
Naam.
Ni muhimu. Mm.
Jamani, mimi ni washukuru.
Asante.
Nawashukuru sana na nawakaribisha tena wakati mwingine pale ambapo mnaona ipo haja ya kuzungumza na wananchi, karibuni tuzungumze pamoja, tupate kujadiliana pamoja.
Kabisa.
Mungu hawabariki na niwatakie utumishi uliotukuka na baraka nyingi katika utumishi wenu.
Asante sana.
Karibuni sana.